Alaikum, naitwa Saidi, karibu sana katika channel yetu ya Jifunze Kodi kwa Kiswahili. Kama wewe ni mtu ambaye unataka kujifunza jinsi ya kutengeneza website, kutengeneza system na mambo mengine, karibu sana katika channel yako hii, kwani utaweza kujifunza yote hayo kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Na kwa kuanza, tutaanza na HTML. Tutajifunza jinsi ya HTML. Kwa wale wote ambao hawafahamu HTML ni nini, tutaweza kujifunza hapa, tutafahamu moja kwa moja mpaka kufika hatua ambayo tutaweza kutengeneza vitu mbalimbali kwa kutumia HTML, kama vile kutengeneza page za website na vitu vingine. Kwa nini tumechagua kuanza na HTML? Tumechagua HTML kwa sababu mbalimbali. Miongoni mwa sababu ya kwanza ni watu wengi wanapenda kujifunza jinsi ya kutengeneza system, jinsi ya kutengeneza application na mambo mengine mbalimbali, lakini kinachokosekana ni watu kuanza katika ile misingi ya kuweza kujifundisha language mbalimbali, jambo ambalo linapelekea wao wanachapia mbele. Sasa ikifika mbele zaidi kunakuwa ni vigumu kwa wao kuweza kujifunza mambo yale, wanachanganyikiwa, hawajui wafanye nini. Sababu kubwa ni kwamba hawakupata ule msingi wa zile language husika. Hiyo ni sababu ya kwanza. Kwa hiyo tunataka kuwafanya watu waweze kudesign, kutengeneza mambo yao wenyewe wao kwa kutumia HTML na mambo mengine, ili waweze kufahamu misingi ya HTML, CSS na vitu vingine. Sababu nyingine, HTML ni rahisi, haihitaji programu nyingi, ni vitu vichache ambavyo tunaweza kujifundisha. Hata mtu kama hajajifundisha language yoyote anaweza kujifunza HTML, na isitoshe tutatumia lugha ya Kiswahili. Lakini vile vile HTML ndio msingi wa pages nyingi ambazo tunaziona katika website kama system na vitu vingine. Page za tovuti ama website zinatengenezwa kwa kutumia HTML. Sasa kama huna msingi wa HTML inakuwa ni ngumu kuweza kufanikiwa katika kutengeneza mambo mbalimbali. Kwa sababu hiyo basi ndio sisi ikatupelekea tuanzishe au tuanze kujifunza HTML kutoka hali ya kuwa hatujui chochote mpaka kufika katika level ya kuweza kujua. Kwa hiyo tunaomba tuweze kushirikiana katika hili kwa kusubscribe katika channel yetu hii, pia na kulike, kucomment na kushare. Na kutakia kila kheri, tukutane katika video nyingine.